Tuko na Vincent Kigosi almaarufu kama Ray, tukiwa hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya shughuli maalum kabisa ya kuitengeneza tena upya Bongo Movie mpya kupitia kampuni ya SwahiliFlix. Mambo Ray, unajisikiaje kuwa hapa visiwani Zanzibar?
Salama kabisa. Najisikia furaha, najisikia raha kwa sababu ni sehemu moja wapo ya mapumziko pia na kuweza kucreate ideas zingine za kazi zetu za sinema za Tanzania hizi.
Mara mwisho lini kukusanyika na wasanii mbalimbali, yani wa tofauti, wengine wa huku, wengine wasanii wachanga? Mara ya mwisho kwako ni lini?
Siwezi kukumbuka, ni muda mrefu kidogo tujai kukutana kama tulivyokutana hivi. Nadhani huu ni mwanzo mzuri kwa mwaka huu wa 2019. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba ni muda mrefu hatujai kukutana kama hivi tulivyokutana sasa hivi Zanzibar.
Kwa muonekano wako au kwa maono yako, unahisi kwamba Bongo Movie ambayo ile watu waliizoea kupitia SwahiliFlix itaweza kurudi tena kama zamani?
Bongo Movie kwanza hajawahi kupotea. Bongo Movie ni hipo, sema ni wakati tu, kuna muda upepo unapita mbaya, lakini haijawahi kupotea. Sawa sawa na maisha ya binadamu, kama unaweza ukajikwaa ukaanguka, lakini ukanyanyuka ukajipangusa vumbi ukaendelea na safari kama kawaida. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu kwamba teknolojia imebadilika sasa hivi. Tulianza kuuza VHS, tuko na DH Solanki, tukaja kwenye VCD, tukaja kwenye DVD. Sasa tumekuja katika teknolojia nyingine ya kuweza kusubscribe katika app ya SwahiliFlix na kuweza kuona Bongo Movie zote, na sio sinema tu, kuna vitu vingi ndani, kuna reality show, kuna series, kuna vipindi vya kuelimisha, kuna vipindi vya kuburudisha, kila aina ya contents zipo katika application ya SwahiliFlix. Kwa hiyo Bongo Movie ipo, haijawahi kutoweka, sema ni upepo tu ambao ulipita, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Maana tangia maisha yangu mimi ni Bongo Movie tu, naigiza sinema, naigiza series, ndio maana mpaka unaona niko hivi.
Asante. Unajua kuna ule msemo ambayo pia mastaa wengi wanapenda kuongea, hasa mastaa wa Bongo Movie, kwamba yani Bongo Movie yetu ile ya zamani tunataka tuone Kanumba alipotaka kuipeleka. Yani inamaanisha kwamba alipokuwepo Kanumba basi ndo alikuwa ameisogeza Bongo, lakini alivyokufa kama Bongo Movie yani imeishia. Wewe unalizungumziaje hilo?
Mimi naweza kusema hata angekuwepo marehemu Kanumba haya angetokea tu, kwa sababu huu ni upepo, narudia tena. Na sidhani kama Kanumba alikuwa na industry peke yake anaifanya, no. Mimi nimeanza kuwa star before Kanumba. Mimi ndo nimuintroduce Kanumba na Johari, nishakuwa star labda miaka mitatu iliyopita. Kanumba ametengeneza story yake, tulicheza inaitwa Johari kwenye series ya Kaole. Kwa hiyo yeye na Johari alikuwa katika mgongo wangu mimi. Sasa unavyosemaje kwamba industry kainyanyua yeye? Industry tumenyanyuka pamoja kwa nguvu yetu, maana mimi na yeye ndo tuli baada ya kusema tumeonekana Jumamosi kila siku tuonekana Jumamosi bure, tukasema hapana. Sasa hivi ni muda wa Tanzania kutulipa. Yaani tufanye ndio kazi yetu na maisha yetu. Wazazi wetu waishi, ndugu zetu waishi kwa sababu ya kazi hii, ndio tukaenda kwa Mtitu Game. Kwa hiyo tumeanza kutengeneza sinema ya Johari na kwa mabadiliko makubwa sana, na mimi na Kanumba na yeye pamoja. Na mimi ndio ni direct ile movie. Sasa unajua watu hawajui history hii ya Bongo Movie, lakini iko siku nitaelezea vizuri Bongo Movie ilitokea wapi mpaka hapa tulipofika ni wapi. Lakini naamini hata angekuwepo ni mtu ambaye ni kweli ni struggle, ni mtu alikuwa na fight na heshimu hilo, ni mtu ambaye alikuwa tuna challenge. Unajua industry pia ni kuyumba, ni kutokana na competition. Chochote kama kitu chochote kama hakina competition hakiwezi kwenda. Sawa sawa na kutolea mfano katika ilikuwa Spain. Spain huwezi kumtaja Messi bila kumtaja Ronaldo. Kwa na hapa Tanzania huwezi kumtaja Simba bila kutaja Yanga. Kwa hiyo kama kitu chochote hakina competition, ule ushindani akiongelewe na watu. Kama hapa sasa hivi unamzungumzia Alikiba, utamzungumzia Diamond. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo. Kama yana competition yoyote, maana yake lazima atadorora. Kwa hiyo alivyokufa Kanumba ndio alikuwa competitor wangu. Sisemi kama wengine wasanii ni wabaya, hapana. Yeye ndio alikuwa mshindani wangu. Kwa hiyo ile kanunua gari hili, mimi nimenunua gari hili, nikafungua ofisi, nimefungua ofisi, ilikuwa ni competition ambapo watu wanapata ya kuzungumza. Lakini sasa hivi niko peke yangu. Sisemi kama wasanii wengine hawapo, wapo wengi, lakini ile competitor wangu hayupo. Umeelewa? Sasa unaona kama Bongo Movie ikiwa haina ushindi kwa sababu haiongelewi.
Kwa hiyo unakiri kwamba kuto kuwepo na zile yani ule ushindani kunafanya kidogo hata wewe unakuta sasa hata ukifanya movie bado unafikiria na kompyuta yangu, na kwa hiyo inakuwa kama kidogo na wewe moyo wako unarudi kidogo nyuma.
Unafanya movie lakini ufanye movie kwa kumwangalia na kufuata nyuma. Muda ule Kanumba alienda kufanya movie labda Nigeria, mimi nikaenda kufanya movie China. Umeelewa? Kwa ule ushindani. Kwa sasa hivi sioni mtu ambaye nasema kwamba nikitoa hivi naona kuna mtu fulani atanifuata kufanya kitu kama hichi. Umeelewa? Kwa ule ushindani unakuwa hamna. Kwa unakuwa kama vile una niseme kwamba vile unakuwa haukimbii mbio sana kwa sababu anakukimbiza umuone. Hayupo na kukimbiza. Sisemi kama wasanii wengine, hapana. Yule competitor wangu alikuwa ni yeye. Kwa hiyo ikiwa nikiangalia nyuma sioni mtu anayekuja. Sasa unaona kama mbona Bongo Movie kama imedorora hivi, haina ushindani. Ndio kama nilivyozungumza mwanzo tu, hata alivyokuwa Nasma Hamisi kidogo, Khadija Kopa alikuwa competitor, alivyokufa Muungano totally kafa. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Yes.
Sasa hivi Ray umekuwa labda ni mtu mwenye majukumu kidogo, labda baada ya kujaliwa kupata mtoto. Hebu nione kitu gani ambacho kimebadilika kwenye maisha yako baada ya kumpata Jaden?
Maisha lazima change kwa sababu kama nilikuwa naweza kutumia labda hela nyingi katika vitu ambavyo sio vya lazima, kabla kunywa pombe, labda kufanya starehe zisizokuwa za msingi, sasa hivi maana yake nikipata hela ya kwanza kumfikiria ni yeye, kwa sababu yeye tumemleta duniani, maana yake sitaki apate shida. Kwa hiyo kimsingi yale matumizi ambayo kwa sio ya lazima siwezi kuyatumia tena. Labda muda wa kurudi nilikuwa na sina commitment ya kurudi nyumbani muda gani, narudi muda wote. Lakini sasa hivi nilivyomzoesha mwanangu, nikitoka asubuhi maana saa 12 kama anaenda shule na maana natoka asubuhi nampeleka shule saa 7 namfuata. Lakini saa 12 lazima niwe nyumbani kuweza kucheza naye, kuweza kutengeneza ile bond ya kumzoea baba, ya kumzoea mama yake, anafurahi sana. Kwa hiyo maisha yamebadilika tofauti na mwanzo. Nilikuwa ni msera tu, natoka naenda disco, narudi saa 9, saa 10 usiku, na lewa kila siku ya Mungu, labda sio kulewa, kuchangamka, yani ile kuenjoy maisha kila siku, ukose tuko wapi, tunakunywa, tuna washikaji, tunaongea. Lakini sasa hivi hapana kitu kama hicho. Labda unaweza ku have fun labda kwa wiki mara moja. Mimi napendaga sana kunywa labda Jumamosi, Ijumaa mara chache sana, kwa sababu nafanya mazoezi kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi. Kwa maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kubwa, kanibadilisha yeye kwa sababu yeye ni mtu ambaye sasa hivi ananitegemea, inabidi ale vizuri, asome shule nzuri, yes, yani kwamba apate vitu vya kucheza, mapampers, sijui manini, mahitaji yote ambayo muhimu ambayo yanahitaji mtoto. Kwa hiyo maisha yamebadilika, sio tena Ray yule wa mwanzo, sasa hivi naitwa baba tena, nimeongezeka jina lingine.
Labda Ray, kwa sababu kwa umri ambao uko nao, vijana wengi sana unakuta wana watoto wawili, watatu, labda ni nini kilichokufanya wewe uchelewe kupata mtoto?
Unajua sio kuchelewa. Mimi nachoamini kwenye maisha, kila kitu kinapangwa na Mungu. Huwezi kupanga yeye binadamu. Unaweza kupanga lakini Mungu akapangua. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani wakati ulikuwa hujafika tu. Kwa Mungu sasa hivi ameamua wakati umefika, basi nimepata mtoto. Lakini dream yangu ama ndoto yangu kubwa ni kuwa na watoto wawili, wa kike mmoja na kiume mmoja. Kiume nishakuwa naye. Natafuta mwingine wa pili, Mungu akinijalia pia akipanga nitapata wa kike na kwa nimemaliza kazi.
Okay, umesema una mpango wa kupata watoto wawili. Je, mtoto wa pili utazaa na yule yule mama Jaden?
Ndio fikra zangu. Sitaki kuzaa na unajua kila kitu nasema kinapangwa na Mungu. Sababu unapozaa na mtu mwingine au unapozaa huyu baba mama mwingine, huyu mama mwingine, hata ule tunawapa shida watoto. Wanakuwa bado tumezaliwa tu na baba mmoja lakini tofauti, inakuwa hata ule upendo unakuwa hamna. Lakini nzuri zaidi ukizaa na mwanamke mmoja, maana yake itapendeza zaidi. Kwa upande wangu mimi na ninachokiona mbele, yani kwamba semi kama hao ambao wamechanganya ni kitu kibaya, hapana, ni maisha tu jinsi yanavyotakiwa yawepo. Lakini mimi ndoto yangu natamani kuzaa na mwanamke mmoja ambaye nimezaa naye Jaden, na Mungu akinibariki nipate mwanamtoto mwingine wa kike kupitia yeye mwenyewe. Lakini hayo yote yanapangwa na Mungu. Watu hawezi kujua, mimi naweza kuzungumza hivi lakini Mungu ana mipango yake pia.
Aya, Ray, katika hilo yani ni msanii ambaye pia ulionyesha sana msimamo wa kuweka wazi mahusiano yako ya kimapenzi, labda kusema huyu na huyu. Lakini ilivyokuja kwa upande wa Chuchu ulikuwa rahisi sasa kumtambulisha hata kabla hajapata mtoto. Ni msukumo gani uliupata mpaka ukaamua labda ana vigezo ulivyokuwa ukivitaka kuliko wengine au?
Ni mapenzi na wakati. Mimi muda mrefu sikuwahi kuweka mahusiano yangu wazi. Maisha yangu yote ya uigizaji yani ndo nimeweka wazi mahusiano yangu ya kwanza kwa yani kuwa official ni ya Chuchu. Haya mengine yote ambayo anazungumza yamezungumzwa tu, lakini watu hawana uhakika, lakini kwa Chuchu wana uhakika kwa sababu ni wakati ulifika sasa kwamba nishafanya kila kitu, hakuna ambacho sijakifanya katika ulimwengu. Kwa hiyo kimsingi nachokufikia muda ukiwa mtu mzima basi unasema ngoja nistiki na mwanamke mmoja ili maisha yaweze kwenda. Magonjwa yako mengi, purukushani ziko nyingi, na mimi sasa hivi ni mtu mzima. Kwa hiyo yale mambo tena ya kuchukua mwanamke huyu, kuchukua mwanamke huyu, haya tena tija katika maisha yangu mimi. Ndio maana nimeamua kumweka wazi Chuchu, kila mtu amjue.
La, je, kuhusu swala la kuoana, umeshaamua kumweka wazi, mmeshazaa mtoto sasa hivi anaenda mwaka wa pili. Vipi kuhusu ndoa?
Narudia tena, kila kitu kinapangwa. Kwa hiyo Mungu akipanga ndio itakuja tu, na wakati utafika nitawaambia sasa hivi naingia katika upande mzima wa nini, wa ndoa. Kwa hiyo mimi namwachia Mungu, Mungu ananiongoza kwa kila jambo.
Kulikuwa na minong'ono ya hapa na pale kwamba Chuchu na Ray sasa hivi wameachana, Chuchu hivi. Mara mara mwisho tuliona umeposti kwamba niko na mtoto wangu namlea mwenyewe, kana kwamba basi Chuchu hayupo karibu. Ilikuwa ni nini hiyo?
Unajua maisha, mnapokuwa maisha lazima kuna unaweza kutokea tofauti. Hamwezi kuwa na ukiona kwamba katika mapenzi yenu kwamba mnaenda tu bila kwaro, bila kukwazana chochote, jini ni matatizo ya akili. Lazima mtakuwa na matatizo ya akili. Kwa mnapokuwa katika mahusiano kuna kugombana, kuna kukoseana. Kwa hiyo Watanzania baadhi yao wanapenda umbea.
Ukiona kitu unaweza kuzungumza kitu kidogo katika Instagram, wao wakaidefine wanavyotaka wewe wao kwa kwamba hao wameachana au wamefanya kitu fulani. Kwa hiyo cha msingi ni kukaa na kuangalia. Mimi maisha yangu napenda ya private na unajua nadhani sipendi mbwembwe nyingi kwa sababu hizo mbwembwe nishafanya sana. Sasa hivi ninachotakiwa kutafuta pesa, mtoto wangu akue vizuri na familia yangu iishi vizuri na mama yangu pia aishi vizuri.
Na hapa mlipokuja kwenye hii kama tunaweza kuita kama ka Big Brother cha SwahiliFlix, mmekutanisha wasanii wengi, lakini kulikuwa pia na minong'ono. Kwa hiyo kwamba watu walikuwa wanahisi Johari sio, lakini sasa ndani ya hii kwenye hilo jumba kuna Johari, kuna Chuchu, hapo inakuwaje?
Mimi sioni shida na mimi ndo muhusika na sijawahi siku kumtambulisha kama nishakuwa na mahusiano na Johari. Johari ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye kampuni ya RJ Company, nilikuwa naye nafanya naye kazi, nilikuwa nafanya naye hizo kazi. Kwa hiyo mimi sijawahi kutoka katika vyombo vya habari nikasema kwamba natembea na mtu fulani. Kwa hiyo sioni shida watu wakizungumza kwa sababu wao sio mimi. Kwa watu wakizungumza mimi sina shida nao. Ninachokiangalia kwenye maisha yangu anaenda vipi na familia yangu kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo sikuona shida yote kwa sababu hakuna siku nilofika nikatangaza kwamba na mchumba wangu Johari, hakuna hata siku moja.
Nafikiri hilo ni jambo zuri, na mi kabla ya kwenda mbele zaidi, katika mstari ambao tumekaa kama namba 6 mpaka yupo Chuchu, nilikuwa nataka kidogo tu asikie kwamba nini ulichosema au nini ulichopanga. Chuchu, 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 njoo. Yuko mbali, yuko naye hapa. Na uzuri nataka aelezewe kwamba Baba Jaden amesemaje. Habari yako Chuchu?
Nzuri mambo.
Baba Jaden amesema kwamba anataka kuongeza mtoto wa pili, lakini mwanamke anataka kuongeza naye hataki kubadilisha. Ni wewe. Sasa sijui mama vipi, maana interview nyingi unasema siwezi kuzaa tena, lakini baba anasema wewe ndio mwanamke ambaye atazaa na wewe tena.
Inshallah.
Uko tayari kumbe?
Sio sasa hivi lakini
Lakini si uko tayari kuzaa naye mtoto wa pili?
Pia acha nikwambie Melida, kila kitu kimepangwa. Muda ukifika tutapata.
baadaye sana.
Okay, una neno gani zuri la kumwambia Baba Jaden?
Wewe sina zaidi, nampenda.
Hivyo hivyo. Sasa kwani mtu akimpenda mwenzake sasa mwenzake ampende, kama sikupenda mwenzake asingekuwa naye.
Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na Ray Kigosi na mpenzi wake Chuchu Hans. Tuko visiwani Zanzibar ndani ya SwahiliFlix. Mimi ni Imelda Mtema, tunakwambia bye.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.